بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. كدرس القصيدة الهائية في الزهد والترغيب والترهيب للشيخ حافظ بن أحمد الحكمي رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Ikiwa leo ni tarehe 5 mwezi wa Ramadhani mwaka 1438, tulifikia ubeti unaosema mshairi rahimahullah: فيا طالب الدنيا الدنيئة جاهدا ألا اطلب سواها إنها لا وفا لها، فكم قد رأينا من حريص ومشفق عليها فلم يظفر بها أن ينالها. قوله رحمه الله: فيا طالب الدنيا الدنيئة جاهدا، يخاطب الناظم رحمه الله تعالى من استغرق جهده ووقته وهمته وذكاءه في الدنيا وأكب عليها بكليته. Mshairi rahimahullahu ta'ala katika ubeti huu amzungumzia yule aliyevama katika dunia, ikawa jitihada zake zote na wakati wake wote na himma yake yote na werevu Allah aliyompa, kila anachomiliki Allah alichompa aelekeza katika dunia. Wa akabba alaiha bikulliyatihi, Kiingereza wasema yuko devoted, amejitolea yeye, afikiria dunia mwanzo mpaka mwisho, haifikirii akhira kabisa. Amejitolea maisha yake kuipiga makamama dunia. Ala tulub siwaha, akuhusia sasa ikiwa wewe ni katika hao, ala tulub siwaha, nenda katafute nyingine si hiyo. Ay muradu bisiwaha ay al-akhirah, ungelifanya bidii katika kuitafuta akhira yako ingelikuwa ni khairi kwako wewe. Fala takun min ahli dunya wa kun min ahli al-akhirah, usiwe ni katika watu wa dunia, kuwa katika watu wa akhira. Wa inma yakunu al-mar'u min ahli al-akhirah bitalab al-ilm والتفقه في الدين والإقبال على طاعة رب العالمين. Na vipi mtu ataweza kuwa katika watu wa akhira? Taja njia kwa kutafuta ilmu na kuifahamu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuelekea katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wa walimwengu wote. ولهذا جاء عن ابن مسعود رضي الله عنه أنه قال: من همان لا يشبعان. Kuna watu wawili wenye tamaa ambao hawashibi. Kuna watu wawili wenye tamaa ambao hawashibi, bimaana kile watakachokipata bado wataka zaidi. Sahibu ilm wa sahibu dunya, mwenye elimu na anayetafuta dunia, anayetafuta ilmu na anayetafuta dunia. Anayetafuta ilmu kikweli Hachoki wala hashibi na ile ilmu, kila akipata ataka zaidi katika elimu. Na anayetafuta dunia pia hachoki, yuenda mbio, akianguka yuenuka, kilemba kimeanguka, kofia iko kando, kiatu kimeanguka, yeye yuenda tu, ataka kufika. Au ile hawashibi. Talib alilm, talib ad-dunya, talib ad-dunya. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, law anna libni adama wadiyan min dhahabin la ahabba an yakuna lahu wadiyan. Lau kama mwanadamu atapewa bonde la dhahabu, dhahabu imejaa, hawezi kumaliza, akakaa akala yeye ile riziki aliyopewa mpaka akafa hamalizi, lakini la ahabba an yakuna lahu wadiyan. Na ndio msishangae leo ukamwona mtu Allah amemfungulia katika dunia na juu yake bado asema mimi bado biashara zangu hazijafunguka vizuri, nataka kuchukua loni benki ili niende nikafungue zaidi biashara. Na Allah amemfungulia, lau kama atakaa chini aseme sasa kuanzia leo mimi sifanyi kazi, na la tu kile nilichokichuma hawezi kukimaliza. Allah subhanahu wa ta'ala huwafungulia watu katika dunia kwa hali ya ajabu sana, kwa sababu dunia si chochote. Walaula an yakuna an-nasu ummatan wahida laja'alna liman yakfuru birrahman libuyutihim suqufan min fiddatin wa ma'arij 'alayha yadhharun ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون وزخرفا وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا والآخرة عند ربك للمتقين. Na mara nyingi hurejelea kutaja kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kumfungulia mja wake katika dunia sio alama ya kuwa yuwampenda, wala pia upande wa pili si alama ya kuwa yuwamchukia yule mja. Na Allah akimdhiki mja wake akampa ufakiri si alama ya kuwa yuwampenda, wala sio alama ya kuwa Allah amchukia yule mtu. Kinachotizamwa ni amali yake yule mwanadamu. Ikiwa Allah amemfungulia katika dunia, pamoja na kuwa Allah amemfungulia akaitumia dunia yake kama ndiyo njia ya kuelekea akhira na kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyu ile mali ni kheri kwake. Na kuna wengine ni kheri kwao wabakie na umaskini, ni kheri kwao, kama ilivyo katika athara kuwa mja humuomba Allah subhanahu wa ta'ala amfungulie katika dunia. Allah akitaka kumpa malaika humuomba Allah subhanahu wa ta'ala asimpe, kwa kuwa wajua kuwa akipewa itakuwa ndio sababu ya kuangamia. Kwa hivyo wakati mwingine Allah subhanahu wa ta'ala humjaalia umaskini yule mja wake kuwa ni kheri kwake. Lau kama ingelifunguliwa katika dunia ingelikuwa ni shari kwake. Na wakati mwingine Allah akamfungulia mwanadamu katika dunia ikawa ni kheri kwake. Kwa hivyo la kuwa na uwezo katika dunia si alama ya kupendwa wala kuchukia, wala ufakiri katika dunia si alama ya kupendwa wala kuchukia. Yote mawili ni amali ya yule mwanadamu ndiyo inaonyesha kuwa apendwa ama achukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sahibu dunya la yashba. Law anna libni adama wadiyan min dhahabin la ahabba an yakuna lahu wadiyan. Mtume sallallahu alayhi wasallam walan yamla afahu illa turab. Mpaka siku ile atakapoingizwa kaburini ndio itakuwa mwisho wake. Lakini angeliweza pia pale ankufa angesema na yule asirithi, na yule asifanye hivi, na yule mbaya yule kadha, lakini kusha shaondoka katika hii dunia. Tizameni mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala sema am kuntum shuhada idh hadara yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di. Mitume wafao wako katika hali ya kuondoka duniani, wauliza watoto wao, muabudu nini nyinyi baada ya mimi kuondoka? Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika al-aya. Leo tuangalie sisi tunapoondoka tuwahusia nini? Alhamdulillah. Watoto wetu tuwahusia nini sisi tuondoka duniani?
Watu ndio wahusia qati'at arrahim. Waona ammi yako fulani yule, simuone nacheka naye yule mbaya, jichunge naye mwanangu, mimi nikiondoka yule ntabe, na mjomba wako fulani yule kadha. Yani huu ndio wasia sisi tuhusiana. Kwa sababu gani? Ile dunia tumeipiga makamama mpaka tuondoka katika huu ulimwengu, bado iko katika nyoyo zetu. Na hawa wako. Na talib alilm kadhalika, talib alilm inshallah mnunulie vitabu, umjazie vitabu vya wanaovyuoni 1000, umwambie hivi hapa chukua tosha. Akiona kingine atakwambia na kile kina faida hapa iko, atatafuta. Lakini huyu yuko katika kheri kwa sababu atafuta ilmu, ama yule mwingine yuko katika balaa. Wala yastawiyan. Ibn Mas'ud asema hawa wawili hawawezi kuwa sawa. Amma sahibu alilm fayazdadu ridan lirrahman, yule anayetafuta ilmu kila akizidi kuitafuta azidi kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma sahibu ad-dunya fayatamada fi at-tughyan, ama yule mtu anayetafuta dunia kila akiipata azidi kupita mipaka katika dhulma na kuingia katika kupita mipaka kwenye kufanya uovu. Hawawezi kuwa sawa hawa wawili. Kwa hivyo ikiwa ni watamaa, basi kuwa na tamaa ya kutafuta ilmu ya dini yako. Thumma qaraa Abdullah kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Mwanadamu ndivyo alivyo, hupita mipaka akafanya kibri akiona kuwa ametosheleka. Waqala lil-akhar inma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama, na yule mwingine hakika wenye kumcha Allah kikweli kweli aliyekuwa wamtambua ni wanaovyuoni. قوله إنها لا وفا لها أي أنها تغرر بأهلها وأصحابها بمتاعها ثم تزول عنهم ولا تبقى لهم كما قال تعالى متاع الغرور. Hii dunia huwaghuri wale watu wa dunia, ikawa yajipamba mbele ya macho yao, wakaona wamefika pale walipo, kisha ghafla huondoka, ikawa hakuna chochote. Allah subhanahu wa ta'ala sema mata'ul ghurur, dunia hii ni starehe inaoghuri na kudanganya wengi katika watu, wengi hujisahau. Qawluhu fakam qad ra'ayna min harisin wa mushfiqin 'alayha, ay kathirun hum alladhina inshaghalu bid-dunya zukhrufiha 'an al-ibadat wal-fara'id wa a'mal al-khair wal-birri wat-taqarrub ila Allah فأصبحت همهم. Wengi katika watu tumewaona wangapi ambao shughuli yao kubwa ni dunia peke yake na mapambo ya dunia, wakasahau ibada, wakasahau yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewafaradhishia juu yao katika kufanya amali za kheri na wema na kujikaribisha kwa Allah, ikawa hamu yao yote ni dunia, afikiria dunia tu. Na mpaka watoto wetu tunavyowalea pia tuwawalea kidunia dunia. Yani yule mtoto wamkuza kuanzia mdogo, yule mtoto huulizwa, ukiwa mkubwa mwanangu wataka kuwa nani? Situuliza watoto wetu hivi. Mwingine asema daktari, mwingine asema injinia. Sisi tulikuwa tukilelewa hivyo, hata mashule kule ulizwa unataka kuwa nani wewe? Ushamuona mtoto akisema ataka kuwa imamu? Subutu subutu aseme mbele ya mzazi wake, mzazi, mimi nataka kuwa imamu wa msikiti. Unkosa kazi wewe kuwa imamu. Ama sivyo tunavyowalea watoto wetu, mwanangu soma kwa bidii, mpaka mkaekiwa na nyimbo haswa, msome kwa bidii, ukimaliza kusoma utapata kazi nzuri sana. Walivyokudanganya watu wauza chapati na wana madigrii yao, na watu wafanya kazi za kupeleka dereva wa matatu na ana digrii amesoma kabisa. Maisha na riziki iko katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wengi katika sisi leo hapa tuliokaa Wengi wetu wazazi wetu hata hiyo shule hawakuiona, ikiwa ni shule ndio inayotoa riziki mfano. Na haya nikisema mara nyingi husema nsieleweke, nasema kuwa watu wasisome shule. La, wasome, lakini isiwapelekee wao wakaiweka dini yao nyuma ya maungo yao, wakaiwacha kwa ajili ya kutanguliza dunia. Leo mtoto akifika klasi cha 8 atolewa madrasa. Mzazi, kwa nini wamtoa mtoto madrasa? Asema kwa sababu nataka atafaragh kwa ajili ya kupita mtihani wake wa darasa la 8. Lakini ushamuona mtoto amfika sadis ibtidai, ambao ndio kama darasa la 8 kule skuli, kisha mzazi asema sasa mwalimu wa shule, mimi namtoa mwanangu nitaka atafaragh apate mumtaz katika shahada yake ya sadis ama thalith mutawassit ama thalith thanawi. Mshaona hiyo? Mmoja nionyeshe kama si zirai hapa nilipo. Hakuna wala kutokea. Kwa sababu gani? Hakuna kitu ambacho ni duni katika maisha yetu kama dini yetu. Duni kabisa, haina maana kabisa. Wengi wetu tuichukulia hivyo. Lakini tizama sasa yule mzazi baada ya muda, yule mtoto sio umemlelea kidunia, hujaona. Wallahi kuna wazazi watamani lau kama hakuwazaa wale watoto. Akishakuwa mtu mzima sasa hakutambui wewe mzazi chochote, wewe si chochote mbele yake. Akishaoa sasa, shajenga nyumba yake vile ulivyokuwa unataka wewe. Sasa wewe ukija, wewe ni mchafu, wewe ni kadha, wewe hujielewi, hujui chochote wewe. Yeye ndio mjuaji kuliko wewe. Si umemlea kidunia? Hajui haki zako wala hamfahamu Allah subhanahu wa ta'ala. Na pengine hata katika hiyo dunia ambao wamuelekeza asipate chochote. Wangapi amesoma, amemaliza form 4, akaenda akapata degree, mzazi wake akamwambia, mwanangu mimi nataka uchukue na magister, masters ndio mzuri zaidi. Akachukua na masters, akaona mzazi kuwa akienda tena juu kidogo atapata mshahara mkubwa zaidi, akampeleka akachukue permanent head damage PhD kule juu kabisa, kichwa chake kiharibike kabisa. Akaenda akimaliza nkufa. Urabbi wako ambao tuwajua, amaliza masomo amerudi nyumbani, hata wiki ankufa. Huyo ashakwenda, Allahu a'lam nina amali zake. Lakini waonaje kama ungempeleka akasoma dini yake, kwa mfano, yani kwa mfano akafia kule kule katika kutafuta ile ilmu ambayo watu waidharau ya dini, si husnul khatima ameipata hiyo husnul khatima. Sisi tuangalie yule mtu akishakufa yule, mashallah alikuwa yasoma darasani bwana, ghafla akafikiwa na mauti pale, neema watamani, lakini hatufanyi kwa vitendo. Hayafanyika sana, na ndiyo mujtamaa wetu tunaoishi nao, na ndiyo tufanya kampeni hivi, watu waisome dini yao, wamtambue Mola wao Allah subhanahu wa ta'ala. Yule anayemfahamu Allah subhanahu wa ta'ala, hata akafunguliwa vipi katika dunia haimghuri wala haimtikisi, yuko pale pale. Watu wapiga fujo, tutaka madaktari wa Kiislamu. Wako wangapi madaktari wa Kiislamu? Wangapi? Wanchangia lipi katika Uislamu? Wachache sana ambao wafanya ile kazi Kiislamu sasa. Lakini wao ndio wale ambao ukienda kwao wakwambia nini? Nyinyi Waislamu mna tabu sana, mkishaona ndugu yenu amekuwa hivi msomwenua, nyinyi ndio mtaka kumwangusha. Si wao wanaosema hivyo? Wao wasema hivyo, ndio mnaojivuna nao. Ukamwona mtu wakili mzima hata suratul Ikhlas hajui. Mjaona vituko hivi. Sheikh Abdullah, sio? Kuna wakili huyu alisimamishwa kwenye hafla ya madrasa. Nyinyi mna aibu nyinyi na madrasa zenu. Mswalika watu wanasoma dini, mwalika watu dunia dunia kikweli huyo. Akaona kila mtu innal hamdalillah innal hamdalillah. Hapa mimi nitaingia nitasema nini? My learned friend. Hebu ngoja. Qul huwallahu qul huwallahu, akaikoroga kweli kweli suratul. Wacha watu wacheke. Robo saa nzima watu wacheka kweli kweli wanafunzi hapa. Qul huwallahu huijui.
Wallahi suratul Ikhlas haijui mtu wakili mzima. Sasa hii ndiyo kuipiga makamama dunia kikweli kweli. Na haya ni mambo ambayo yako katika mujtamaa, na ndio anayoyakusudia hapa mshairi. Kwa isiwe dunia itakupeleka mpaka ukawa wewe ni katika abna ad-dunya, yani umeisahau akhira yako kabisa. Qawluhu falam yadhfar biha an yanalaha, ay wa in nala minha shay'an fasayadhhabu hadha ash-shay'u anhu au yadhhabu anhu bilmauti la mahalata kama taqaddama. Tumetaja kuwa katika darasa zilizopita dunia ni moja katika mawili. Yani dunia ni tabu, kukipata unachokitaka ni tabu, kisha ukishakipata bado una hofu kuwa naweza kukipoteza mimi wakati wowote. Sasa ukiwa katika hali ile naweza kukipoteza wakati wote, ndio wapotezwa wewe. Sasa wewe ukiondoka katika hii dunia ndio ushakiwacha. Sasa kila kitu katika hii dunia ni tabu juu ya tabu, dhiki juu ya dhiki, haswa kwa yule ambaye hamu yake yote ameweka kwenye nini? Kwenye dunia. Ama mtu anayemfahamu Allah subhanahu wa ta'ala, amepata alhamdulillah, amekosa qaddara Allah wa mashaa fa'al, alhamdulillah ala kulli hal. Kile ambacho mmeandikiwa Allah atanipa, kile ambacho sikuandikiwa si changu. Wa'lam anna ma asabaka lam yakun liyukhti'ak wama akhta'aka lam yakun liyusibak. Kile ambacho kimekupata hakikuwa ni chenye kukukosa wewe, na kilichokukosa hakikuwa chenye kukupata wewe. Kila kitu Allah amekuandikia, na riziki yako huondoki hapa duniani mpaka uimalize. Na msemo mbaya sana baadhi ya watu huzungumza wakasema, fulani aninyakulia riziki yangu bana. Hawezi kunyakulia riziki yako, kwani yeye nani? Allah subhanahu wa ta'ala akikujalia riziki, akikufungulia, mara nyingi waambia hata wakaja KRA, wewe utafungukiwa, utafungukiwa, hakuna anayeweza kuzuia. Ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha wama yumsik fala mursila lahu min ba'di. Allah akimfungulia mja wake hakuna anayeweza kuzuia, na akizuia hata wazunguke watu ulimwengu mzima wataka kukunyanyua wewe, utaanguka, utaanguka. Ni Allah ndiye anayeamua. Haya ayafahamu anayejua akhira. Ama mtu wa dunia huishi na dhiki sana, wallahi ana dhiki ndani ya moyo wake. Msione watu, waweza kumwona mtu masha Allah, kipando chake kizuri, nguo zake nzuri, aishi katika nyumba nzuri, kila nyumba ikiwa kubwa na hapa kifuani kwa zidi kuwa na dhiki dhiki. Na ndio utaona watu wa zamani ya jamaa hawana simu, hawana hiki, hawana bili ya taa, hawana bili ya maji, hawana chochote. Lakini baba mmoja na mama mmoja waishi na watoto 10 ndani ya nyumba. Yule alala chini ya kitanda, yule alala kule, yule alala huku, chumba kimoja tu. Na wanzaliwa wote wankuwa watu wazima. Kesho waje kusema kuwa wale hawakusoma, wale wanasoma alifu na kijiti tu zamani. Si haya ndio yanafanyika? Haya ndio yanafanyika. Lakini waliishi na saada na furaha na utulivu kabisa. Hey, leo mimi na wewe, kipando kizuri, nyumba pana, ana villa, na tena hupewa na notisi kabla huja kwenda kumtembelea, maana na mbwa huyo balaa alinda nyumba yake, asema. Yaani ukija mpaka umpigie simu, tena usije na watoto wako sababu watamharibia. Yani imekuwa balaa na mpaka muaggad, mambo yamekuwa magumu mazito kwa sababu ya watu kuipiga makamama dunia na kuisahau akhira yao. Fikra yote iko kwenye nini? Dunia. Qala faya talib ad-dunya ad-dani'ati jahidan ala tlub siwaha fa innaha la wafa laha fakam qad ra'ayna min harisin wa mushfiqin 'alayha falam yadhfar biha an yanalaha. Kisimamia hapo itakuwa sawa. Tosha, pole pole. Hii nataka niende nao taratibu kila siku sindano moja moja. Labda tukimaliza hii Ramadhani sote tutakuwa tulab ilm inshallah. Kwa hivyo nitasimamia hapo inshallah. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.